Habari zenu Watanzania. Watanzania, mnajua kitu ambacho nimekigundua? Yaani hii hapa vita ambayo tunapigana na viongozi haramu, hii siyo vita ya chama, hii siyo vita ya kabila fulani, hii siyo vita ya dini. Yaani hii siyo vita ambayo inahusiana na tofauti zetu sisi kama wananchi. Hii ni vita dhidi ya wananchi wa dini zote, dhidi ya wananchi wa makabila yote, kati yetu sisi na serikali haramu. Kwa sababu hii serikali haramu, hatua ambapo wametufikisha, huu unyama ambao wanaendelea kututendea sisi kama wananchi ambao tuna maoni tofauti na wao, hapana. Hadi shetani hajawahi kufika hatua hii. Huyu baba ambaye amekatwa matako, maskini baba wa watu, eti kisa ameongea ukweli. Ameongea ukweli, hakuna kitu ambacho amekiongelea ambacho sio cha ukweli, ambaye mtu unaweza ukaja ukapinga kwamba sio ukweli, ni ukweli mtupu. Kwani makamu wa rais alidhalilishwa hadharani na mtu ambaye hana maana, eti kisa ni Mzanzibar anamtetea Samia, Mzanzibar mwenzake, anaenda kumdhalilisha hadharani, na rais amenyamaza, rais haramu amenyamaza, hakusema kitu chochote, hakukemea. Kwani huo ni uongo? Si ni ukweli? Yaani hii serikali haramu ndo inatengeneza ubaguzi ili sisi tuendelee kugombana sisi kwa wenyewe, wakati wenyewe wanajipatia muda wa kukaa madarakani. Sasa angalieni nyie watu wa CCM, hata nyie hamko salama. Machawa, nyinyi pia hamko salama. Wewe uwe kabila gani, uwe dini gani, hauko salama. Ndio maana ni muhimu sasa hivi inabidi wote tuungane. Yaani inabidi kila mwananchi sasa hivi atafute ushupavu wake ambao alizaliwa nao, tuingie barabarani. Ndugu zangu, tunapambana na mashetani. Yaani ni tunapambana na mashetani. Hawa sio watu tena, ni mashetani. Ukiona mtu anafika hatua ya kukata kichwa cha mtu bila kuwa na huruma, kumkatakata mtu matako hivyo bila kuwa na huruma, huo sio utu, huyo ni shetani. Sasa yule baba anasema walikuwa wanamlazimisha eti amsifie, amtukane makamu wa rais Nchimbi. Wanamlazimisha amtukane, wanamlazimisha akubali kwamba yeye ndo alihusika kupanga maandamano. Wanamlazimisha kusema kwamba amtaje hata Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba na yeye alihusika kupanga maandamano. Akakataa. Sasa kadiri alivyokuwa anakataa, ndo kadiri walivyokuwa wanaendelea kumtesa. Yaani hawa watu jamani ni mashetani jamani, serikali haramu ni mashetani. Yaani sijui tumeingiliwa na watu wa namna gani. Guys, wa Tanzania, hapana, tusikubali. Huyu Samia ana asili za Kioman. Ana asili za Kioman. Waarabu huku wana tabia za ajabu na wana roho chafu kama nini. Waarabu mtanisamee, lakini huo ndo ukweli, kwa sababu tumeshaona pia namna ambavyo mnawatreat wasichana wa kazi, wasichana ambao wanaenda Oman kufanya kazi huko, kazi za ndani, namna ambavyo mnawatesa, mnawaua, mnawapatia mateso ya kishetani. Hizo ndo tabia chafu ambazo Samia ametuletea katika nchi yetu. Na kitu cha kusikitisha zaidi ni kwamba tuna viongozi, tuna mababa ambao wamesoma, wanavaa suti zao kila siku, wenye akili zao, lakini hawatumii akili. Wamekaa tu kwenye viti vyao vya cheo, ili mradi milioni 18 zinaingia kwenye akaunti kila siku. Kwa hiyo yeye hana habari na Watanganyika. Watanganyika sasa hivi tulipofika, inaonekana kwamba sisi wa hali ya chini, sisi maskini, ndio inabidi tuungane zaidi ili tupambane na hawa mashetani. Na sio kwamba hatuwezi, tunaweza, tukiamua tunaweza na tutawaondoa. Hawawezi kutushinda guys. Na mpaka sasa hivi tumeshashinda. Yaani mpaka sasa hivi tumeshashinda. Mnaona wanavyopigwa bakora na wanavyopigwa bakora na na nchi za kimataifa. Wamepigwa bakora na Seneti ya Ulaya ya Marekani, wamepigwa bakora na Bunge la Ulaya, wanapigwa bakora na Jumuiya ya Madola, wanapigwa madola kila sehemu, mashirika ya haki za binadamu kila sehemu wamepigwa bakora. Ni vikwazo. Ndio maana wanafanya chini juu ili kuendelea kutukandamiza ili tusipige kelele, kwa sababu kadri tunavyopiga kelele ndio kadri wanavyoendelea kupigwa bakora. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kunyamaza. Hakuna kunyamaza, na tukipata nafasi ya kuandamana tu ghafla, tunasema ghafla bin Laden, tunaingia barabarani na kuwaondoa hawa vibaka. Hakuna kunyamaza, na tutaendelea kuionyesha dunia unyama ambao bado wanaendelea kututendea. Tutawaandikia hata kama ni, yani ni tutaendelea kuijulisha dunia kwamba bado nyie ni mashetani kabisa na hamfai. Mnateka ndugu zetu, mnawaua, mnawatesa, mnawakata sijui sehemu gani. Kila kitu na ushahidi tunao. Tutaendelea kujulisha dunia kwamba nyie ni wanyama, ni vibaka na hamfai. Wewe Samuya, wewe Samia, Samuya, Kikwete, Abduli, Katambi, Msigwa, Nchemba, yani nyie ni vibaka na hamfai, wapumbavu. Nyie mnapelekeshwa na limama limoja linatoka Zanzibar huku, na nyie badala ya kuwapambania wananchi wenu, nyie ndio mnajua uchungu wa ardhi ya Tanganyika, lakini mnakubali tu kupelekeshwa kama hamna akili. Pumbavu zenu. Habari zenu wa Tanzania. Watanzania, mnajua kitu ambacho nimekigundua? Yaani hii hapa vita ambayo tunapigana na viongozi haramu, hii siyo vita ya chama, hii siyo vita ya kabila fulani, hii siyo vita ya dini. Yaani hii siyo vita ambayo inahusiana na tofauti zetu sisi kama wananchi. Hii ni vita dhidi ya wananchi wa dini zote, dhidi ya wananchi wa makabila yote, kati yetu sisi na serikali haramu. Kwa sababu hii serikali haramu, hatua ambapo wametufikisha, huu unyama ambao wanaendelea kututendea sisi kama wananchi ambao tuna maoni tofauti na wao, hapana. Hadi shetani hajawahi kufika hatua hii. Huyu baba ambaye amekatwa matako, maskini baba wa watu, eti kisa ameongea ukweli. Ameongea ukweli, hakuna kitu ambacho amekiongelea ambacho sio cha ukweli, ambaye mtu unaweza ukaja ukapinga kwamba sio ukweli, ni ukweli mtupu. Kwani makamu wa rais alidhalilishwa hadharani na mtu ambaye hana maana, eti kisa ni Mzanzibar anamtetea Samuya Mzanzibar mwenzake, anaenda kumdhalilisha hadharani, na rais amenyamaza, rais haramu amenyamaza, hakusema kitu chochote, hakukemea. Kwani huo ni uongo? Si ni ukweli? Yaani hii serikali haramu ndo inatengeneza ubaguzi ili sisi tuendelee kugombana sisi kwa wenyewe, wakati wenyewe wanajipatia muda wa kukaa madarakani. Sasa angalieni nyie watu wa CCM, hata nyie hamko salama. Machawa, nyinyi pia hamko salama. Wewe uwe kabila gani, uwe dini gani, hauko salama. Ndio maana ni muhimu sasa hivi inabidi wote tuungane. Yaani inabidi kila mwananchi sasa hivi atafute ushupavu wake ambao alizaliwa nao, tuingie barabarani. Ndugu zangu, tunapambana na mashetani. Yaani ni tunapambana na mashetani. Hawa sio watu tena, ni mashetani. Ukiona mtu anafika hatua ya kukata kichwa cha mtu bila kuwa na huruma, kumkatakata mtu matako hivyo bila kuwa na huruma, huo sio utu, huyo ni shetani. Sasa yule baba anasema walikuwa wanamlazimisha eti amsifie, amtukane makamu wa rais Nchimbi, wanamlazimisha amtukane, wanamlazimisha akubali kwamba yeye ndo alihusika kupanga maandamano. Wanamlazimisha kusema kwamba amtaje hata Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba na yeye alihusika kupanga maandamano. Akakataa. Sasa kadiri alivyokuwa anakataa ndo kadiri walivyokuwa wanaendelea kumtesa.
Yaani hawa watu jamani ni mashetani jamani, serikali haramu ni mashetani. Yaani sijui tumeingiliwa na watu wa namna gani. Guys, wa Tanzania, hapana, tusikubali. Huyu Samia ana asili za Kioman. Ana asili za Kioman. Waarabu huku wana tabia za ajabu na wana roho chafu kama nini. Waarabu mtanisamee, lakini huo ndo ukweli, kwa sababu tumeshaona pia namna ambavyo mnawatreat wasichana wa kazi, wasichana ambao wanaenda Oman kufanya kazi huko, kazi za ndani, namna ambavyo mnawatesa, mnawaua, mnawapatia mateso ya kishetani. Hizo ndo tabia chafu ambazo Samia ametuletea katika nchi yetu. Na kitu cha kusikitisha zaidi ni kwamba tuna viongozi, tuna mababa ambao wamesoma, wanavaa suti zao kila siku, wenye akili zao, lakini hawatumii akili. Wamekaa tu kwenye viti vyao vya cheo, ili mradi milioni 18 zinaingia kwenye akaunti kila siku. Kwa hiyo yeye hana habari na Watanganyika. Watanganyika sasa hivi tulipofika, inaonekana kwamba sisi wa hali ya chini, sisi maskini ndio inabidi tuungane zaidi ili tupambane na hawa mashetani. Na sio kwamba hatuwezi. Tunaweza, tukiamua tunaweza na tutawaondoa. Hawawezi kutushinda guys. Na mpaka sasa hivi tumeshashinda. Yaani mpaka sasa hivi tumeshashinda. Mnaona wanavyopigwa bakora na nchi za kimataifa. Wamepigwa bakora na Seneti ya Ulaya ya Marekani. Wamepigwa bakora na bunge la Ulaya, wanapigwa bakora na Jumuiya ya Madola, wanapigwa madola kila sehemu, mashirika ya haki za binadamu kila sehemu wamepigwa bakora. Ni vikwazo. Ndio maana wanafanya chini juu ili kuendelea kutukandamiza ili tusipige kelele, kwa sababu kadri tunavyopiga kelele ndio kadri wanavyoendelea kupigwa bakora. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kunyamaza. Hakuna kunyamaza, na tukipata nafasi ya kuandamana tu ghafla, tunasema ghafla bin Laden, tunaingia barabarani na kuwaondoa hawa vibaka. Hakuna kunyamaza, na tutaendelea kuionyesha dunia unyama ambao bado wanaendelea kututendea. Tutawaandikia hata kama ni, yani ni tutaendelea kuijulisha dunia kwamba bado nyie ni mashetani kabisa na hamfai. Mnateka ndugu zetu, mnawaua, mnawatesa, mnawakata sijui sehemu gani. Kila kitu na ushahidi tunao. Tutaendelea kujulisha dunia kwamba nyie ni wanyama, ni vibaka na hamfai. Wewe Samia, wewe Samia, Kikwete, Abduli, Katambi, Msigwa, Nchemba, yani nyie ni vibaka na hamfai, wapumbavu. Nyie mnapelekeshwa na limama limoja linatoka Zanzibar huku, na nyie badala ya kuwapambania wananchi wenu, nyie ndio mnajua uchungu wa ardhi ya Tanganyika, lakini mnakubali tu kupelekeshwa kama hamna akili. Pumbavu zenu.
Watanzania, mambo ni aje? Mko poa? Kuna mambo kadhaa mimi nataka niongee, kwa sababu kuna jamaa mmoja, kuna Mtanganyika mwenzetu aling'atwa meno na polisi. Lakini ushauri wangu kwa jamaa, inabidi jamaa amshtaki huyo polisi, kwa sababu kila Mtanzania yupo chini ya sheria. Hata polisi yupo chini ya sheria, hayupo juu ya sheria. Kwa sababu huwezi kung'ata mtu meno na damu pia ilitoka. Unanielewa? Inabidi jamaa atafutiwe wanasheria. Huyu polisi aliyemng'ata meno aweze kushtakiwa. Cha pili, kitu ambacho nilikuwa nataka nimuombe nani makamu, nimuombe nani Heche, naomba afikishe salamu kwa Lissu, amwambie wanaharakati ambao wapo nje ya nchi wapo nyuma yake, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaendelea kudai haki, tupo nyuma yake. Tumekubali tuendelee kuishi Kwenye tuendelee kuishi kwenye nchi zingine, tusifike Tanzania, kwa sababu tunajua tukienda Tanzania lazima tudakwe tu, lazima, hiyo ni lazima. Lakini tumekubali tuache kwenda kuwaona familia zetu hapo Tanzania ili tumtetee yeye na tuwatetee pia na Watanzania ambao wanaonewa kila siku. Asanteni sana.
Nyie Watanganyika nisikilizeni. Watanganyika nisikilizeni. Tena hasa nyinyi wana CCM nyinyi. Nyinyi Watanganyika mnaojiita wana CCM nyinyi. Nisikilizeni vizuri. Vizuri sana, tegeni sikio lenu vizuri sana. Umeona alichofanyiwa huyu kada wenu wa CCM? Tuliwahi kuongea huko. Tuliwahi kuongea. Tupiganie nchi tupate katiba mpya itakayoweka uwajibikaji kwa viongozi wa dola na kila mmoja. Nyie wana CCM nyinyi mnauziwa propaganda na hao watawala wenu. Oh, hao wanaharakati wanalipwa. Hao wanaharakati wanalipwa. Wanalipwa. Sasa mnaona. Mnaona hawa watawala hawataki watu wanaofikiri out of the box namna ya kuipeleka nchi kiusahihi. Hawataki. So whether uwe mwana CCM, Chadema, mwanaharakati huru, yoyote yule, ukifikiri tu tofauti na wao, wana wewe. Sasa huyo ni mwana CCM mwenzenu. Mwangalie alichofanyiwa. Muoneni alichofanyiwa. Sasa nisikilizeni nyinyi wana CCM. Hii itaanza kugonga hodi. Sio kwamba itaanza, imeanza kugonga hodi kwenye malango yenu wana CCM. Kwa hiyo wote wana CCM mnatakiwa muwe praise team. Mumpraise Samia, Abduli, sijui nani. Msipofanya hivyo, haya mnayoyaona yanagonga hodi kwenye malango yenu. Mtafirwa kama tunavyofanyiwa sisi. Mtabakwa kama tunavyofanyiwa sisi. Mtatekwa na kuuawa kama tunavyofanyiwa sisi. Tunawaambiaga hapa kila siku, hakuna aliye salama. Tuipiganie nchi Tanganyika. Tuipiganie nchi Tanganyika. Tupiganie nchi Tanganyika. Oh, wanaharakati wananunuliwa, wanatuharibia nchi. Wanaharakati wananunuliwa, wanatuharibia nchi. Mnamsema Maria wa watu, mnamsema Mange wa watu, mnasema watu, oh, wananunuliwa, wanalipwa, sijui nini. Mnasema wakina Tito, sema wakina wote hao. Sasa hivi yanapiga kwenu. Yanagonga kwenu. Sasa au watoto wako sijui unawapeleka kwenye chipukizi CCM sijui nini, watafirwa na wenyewe. Watapelekwa jela, watatekwa, watauawa. Usifikiri kuvaa shati la kijani ni ulinzi. Usifikiri kuwa na kadi ya CCM ni ulinzi. Na kuambia hivi, labda ugeukwe uwe praise team. Kama ukiamua kutumia akili yako kufikiri, na wewe hii kadhia inakuja nyumbani kwako. The only way kutoka hapa tulipo, whether sijui ni mwana Chadema, mwana CCM, sijui, tuunganeni tuwaondoe hawa wadhulumati. Tuunganeni tuwaondoe haya majangili yaliojipa majina ya uongozi. Tuunganeni tuondoe hawa wauaji waliojipa majina ya uongozi. La sivyo wote na watoto wetu na vizazi vyetu tunakutana na haya yanayoendelea: kutekwa, kuuawa, kufirwa, kujeruhiwa. Haya, nyie wana CCM, acheni upumbavu. Nyie wana CCM, acheni ujinga. Kadi ya CCM na shati la CCM sio ulinzi. Katiba mpya yenye uwajibikaji itatusaidia kutoka hapa tulipo. Hawa wakina Samia na magenge yake yatatuumiza mpaka vizazi vyetu. Mungu awasaidie nyie wana CCM, mtoke kwenye umbumbumbu mliokaa nao, mfunguke akili, mfunguliwe akili. Nafikiri kuvaa hilo shati la kijani umependeza na mshati wako kijani sijui na kakakadi kako ka CCM ndo ulinzi. Acheni ujinga. This is our country. This is our country. Hii ni nchi yetu na vizazi vyetu. Hatuwezi kuendeshwa na wapumbavu wawili watatu hapo juu.
Kitu ambacho nina uhakika kama Mungu aishivyo, Samia, hakuna Mtanganyika anayekutaka. Hakuna Mtanganyika anayekutaka. Na unaona huu utopolo na ukolo unaofanya, maana ni utopolo na ukolo.
Unatumia hela zetu kwa ajili ya kuunda tume ambazo hazina maana. Hizo ni hela za Watanganyika unatumia. Uliunda tume ya Chande ikatuletea utopolo na ukolo, alafu ukatuona bado sisi ni wapuuzi. Huu utoto unaofanya, huyo jaji wa Namibia anapingwa, bado huwezi kuona kwamba ni Mungu yani ni Mungu anataka uachie Watanganyika nchi yao. Bado huwezi kuona tu kwamba Mungu anataka uachie, bado huwezi kuona tu hicho kitu. Sasa subiri Mungu akupige pigo zaidi ya hilo, ndio utatii sauti ya Mungu. Achia nchi hii, ni friendly way, step down. Damu zinalia, damu hazikuvumilii. Mambo vipi? Nuruvazi Mtanganyika halisi. Sasa naomba nieleweshe kitu kimoja ambacho nafikiri watu wengi ambao wananifuatilia wameshindwa kuelewa kwenye posti za ule ujumbe wa Yanga ambao nimetuma kwa viongozi wa Yanga na mashabiki. Okay. Nilituma ule ujumbe specific, sio kana kwamba mimi bado na support Yanga, hapana, nitakuwa muongo. Ila na sio kana kwamba mimi ni muhimu sana kuliko wengine, hapana. Ila ni kwa sababu najitambua, mimi ni shabiki wa namna gani, najitambua. Ukiwa shabiki wa kweli, cha kwanza utathamini hata mashabiki wenzako wa hali ya chini. Umeelewa? Sasa kwenye hii burudani ya mpira imebeba mambo mengi sana ambayo watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna watu wa hali ya chini, kuna watu wa hali ya kati, kuna watu wa hali ya juu. Ndio maana hata kwenye viingilio kuna viingilio tofauti. Sasa ukifuatilia vizuri, ambao mashabiki wengi ambao wanajaga wengi ni wale ambao ni viingilio vidogo. Sio, unanisikia? Hawa ni watu wa muhimu sana. Lakini hicho kitu viongozi wa mpira hawakijui. Na hata kama wanajua basi ni kwamba wameamua kukaza mafuvu. Wameamua tu kupuuza. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anajali haki ya shabiki. Sasa sisi soka tumejifunza Ulaya. Soka la kisasa limeanza nani? Limeanza Uingereza. Wenzetu wanathamini sana mashabiki. Wanathamini sana mashabiki. Ndio maana mashabiki na wenyewe wana uwezo wenzetu wa kugoma kuingia uwanjani. Sio, unanielewa? Au wanaandamana mashabiki. Kwa ushaona nani Tanzania mashabiki wameandamana? Tena sasa hivi hata unaona Simba wanalalamika sana, michezo yao mikubwa ilipaswa wacheze Dar es Salaam, lakini wanapelekwa Zanzibar. Huo mpira umeingizwa kisiasa. So nilituma mimi ujumbe specific kwa ajili cha kwanza kuwakumbusha mashabiki wenzangu. Naelewa? Kuwakumbusha viongozi wa Yanga lakini mashabiki kwamba mpira ni zaidi ya dakika 90. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwa hao wapenzi wa mpira wa hali ya chini. Kuna mwingine anapambana kupata kiingilio, saa nyingine anakopa. Kwani tusithamini hizi juhudi za hao wapenzi wa mpira? Oktoba 29 watu wengi sana hawataki kuelewa hichi kitu. Mpira, mapenzi kwa wananchi wa vilabu vyote. Mapenzi ya mpira yamepungua kwa sababu ya Oktoba 29. Sasa mimi kwa sababu ni mpenzi wa klabu ya Yanga na ninaona klabu hii ina wanachama wengi na wengi ni Watanganyika. Kwa nini isiwajali hao wananchi? Ushasikia Yanga hata siku moja wamesimama wamezungumza kuhusu habari za Oktoba 29? Kama sio siasa zimeingizwa hapa. Ushasikia Simba wanazungumza kuhusu habari za Oktoba 29? Zaidi sana wao wako bize uwanjani kupigiwa simu na huyo Kilaza kuambia na wazalimia, ndio kitu ambacho wanakiona hicho. Nilituma ujumbe specific kwa ajili kwanza mashabiki wa Tanzania, kwa sababu nyinyi sio wa kwanza kwenye mpira. Wewe ni shabiki na unajua hata haki zako. Ilipaswa Simba mwanze kuandamana. Ilipaswa Yanga mwanze kuandamana. Mechi zenu kubwa mnacheza Zanzibar. Hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa. Mnataka huyu shabiki wa hali ya chini anasafirije kwenda Zanzibar? Ana hiyo nauli? Ana hiyo nauli? Eh? Mashabiki wengi wako Dar es Salaam. Na huo ndio ukweli. Sasa nilituma ujumbe ili viongozi wajue. Ila mi mapenzi na ligi ya Tanzania yameisha kwa sababu cha kwanza vilabu havithamini mashabiki zao. Wengi mtaingia kwenye uwanja mnaenda kuangalia mpira, lakini ukweli mtaukata. Ni kweli ni kwamba mapenzi yamepungua. Fanyeni tu hata tathmini. Mtajikaza, mnaenda uwanjani, lakini ukweli ni kwamba mapenzi na soka la Tanzania, Watanzania wengi mapenzi yameshuka kutokana na Oktoba 29. Kwa nini viongozi wasione hili?
Kwani msione hili? Mpira ni zaidi ya dakika 90. Mpira ambao unakutanisha watu wengi ni familia, sio, unanielewa? Mpira ni maisha ya watu, watu wanapenda hili soka. Watu wametoka kwenye stress wanakuja kuangalia mpira. Maisha magumu, uchumi mbaya. Bado mtu unamchanganyia siasa kwenye starehe yake, kwenye furaha yake. So kwa wale ambao mmeelewa vibaya, nimeandika zile jezi zangu mpya ambazo nimenunua jezi nne na nikaandika zote. Mtanganyika halisi, shabiki mpenda haki, Nuruvazi, nikaandika nini kingine pale, nimesahau. Haki kwanza, burudani ifuate. Haki kwanza ndio burudani ifuate. Kwani tusiangalie haki za watu? Okay. Mfano wakifa wote, sikiliza, waliokufa Oktoba 29 ni mashabiki wa Simba na Yanga na vilabu vingine. Na kuna wengine walikufa wakiwa wamevaa jezi za timu zao. Kwani tusithamini hichi kitu? Ninyi mmeshindwa hata kuingia kabla ya mechi mkaanza mkasimama mkawaombea watu ambao mkufa Oktoba 29. Yaani nyinyi mnazuiwa na vyama, mnazuiwa na chama cha CCM kwamba msiwathamini wananchi kwa sababu ya uhuni wanaofanya serikali. Klabu inatakiwa ijitegemee, klabu inatakiwa isimame kama klabu yenyewe, sio kuhusiwa na chama. Alafu kingine niseme kwamba klabu ya Yanga sio klabu ya chama cha CCM. Ni jinsi watu wanavyo behave ndio maana watu wameshaiform kwenye mfumo huo, ila sio klabu ya CCM. Kingine pia niombe, tujitahidi tu tunasoma baadhi ya history. Tujihangaishe. Yaani ubaya wa vijana wa Tanzania wanapenda kila kitu kumenyewa. Ndio maana utakuja utadanganywa hichi, utasema ndio. Come on. Sisi sio wafu, sisi sio maboga, sisi sio mawe. Guys, tunaweza we need to reason. Sisi sio vijana, tuko na vijana smart sana Tanzania. So tujitahidi kufuatilia historia. Mashabiki, kama wewe ni shabiki na hujui haki zako, sasa hivi nyinyi mmekaa, yani Yanga na Simba, Yanga na Simba mlipaswa kuandamana. Yani Yanga na Simba kuna ushabiki maandazi ambao yani mimi nawaangalia afu nawahurumia saa nyingine. Ni kweli naweza nikawa sio muhimu sana kuliko watu wengine, lakini at least ninajua haki zangu kama shabiki. Kwa hiyo tujue haki zetu kama mashabiki. Kuandamana, andamaneni. Hizi siasa kwenye mpira ziondolewe. Wanatuharibia soka hawa washenzi. Wanatuharibia soka CCM, niwaambie ukweli. CCM wanaharibu soka la Tanzania. Ndio maana halikui. Tulipaswa, kuna vipaji vingi sana Tanzania, lakini siasa inaharibu. Kataeni na hiyo sasa. Kabla hujalala nikushirikishe hichi kitu. Mungu wakati anataka kufanya kitu cha kushangaza ulimwengu, uwaga mara nyingi anataka kufanya kipindi ambacho watu hawatazamii kama kinawezekana. Ndio kipindi ambacho Mungu anafanya. Kwa hiyo kwa maana kwa pale ambapo akili zetu zinaishia, pale ambapo mawazo yetu yanakoma, pale ambapo ujuzi wetu unakoma, pale ambapo uvumilivu wetu unakoma, ndipo hapo anajitokeza. Tundu Lissu ndio rais anayekuja. Tundu Lissu ndio rais wa Tanzania. Hichi ni kitu ambacho CCM hawataki kukisikia. Hamtaki kusikia, lakini hakuna namna. Ndio sauti ambayo inatakiwa ipenye kwenye masikio yenu. Tundu Lissu next president. Hampendi habari, lakini ndio ukweli huo. Tundu Lissu next president. Muda ni wakili mzuri na muda utazungumza. Tundu Lissu ndio rais Anayekuja. CCM mmenuna hivi, CCM hamtaki kusikia hizi habari kwa sababu mnanufaika kupitia udhalimu wa CCM. Kwa hiyo hamwezi penda hizi habari kabisa, na udhalimu wenu unaenda kufika mwisho, tunaenda kuuzika na nyinyi wote mtashughulikiwa. Haki imeshinda.
Wewe unaenda kununua zako chipsi, pengine mafuta yaliyopikia chipsi yameshakaa karibu miezi 3. Lile karai ile la kurostia sijui zile chipsi ni chafu, mafuta ni meusi kabisa. Unakula hata digestion inachelewa ku take place. Au unaenda zako dukani kwenda kununua mafuta ya alizeti ambayo unaona ni mafuta yanaonekana vizuri, lakini pengine kuna mtu ambaye alichukua mafuta ya nguruwe akachemsha, alafu baada ya kuchemsha akachanganya kwenye mashudu, pengine ya mashudu ya alizeti, alafu baadaye akakamua tena kwenye mashine, alafu akapaki. Kwa hiyo ikawa inaonekana kwamba ni mafuta fresh kutoka kwenye alizeti fresh shambani. Wewe pengine yanakuja huku Dar es Salaam yamepakiwa vizuri, unaona unatumia mafuta fresh, lakini ukila ujisikia hata kama ni alizeti, mara sijui umwe tumbo, mara usifanye nini. Sasa hivi mwanadamu amekuwa mkatili, amekuwa mkatili sana. Mtu anachotaka ni pesa, haijalishi wewe umekula unaumwa tumbo, sijui unafanya nini. Ndicho kinachotokea sasa. Wengine wanalima hata mboga, wanapiga dawa, hata muda wa dawa hujaisha, mtu anaamua kutoa zile mboga, unaenda anakuuzia tu makusudi ti ule tu, alafu hata kuoni hata huruma, anaweka hata fertilizer kupitiliza. Mwingine anaweza hata wengine wanahifadhi hata nyama pengine kwa kutumia formalin ile ya kuhifadhi maiti, pengine ili tu nzi wasije wakarukia kwenye nyama ikaoza. Hebu niambie, unakuta mtu labda pengine anafanya kitu kama hicho, haogopi kabisa kwamba anamuua mwanadamu mwenzake. Yaani anachotaka yeye ni pesa, maximum profit. Akuue akumalize, anachotaka yeye ni mkwanja. Ndugu zangu, tutakatifuze kazi zetu. Kila unachokifanya kiangalie, unakifanya katika Mungu. Kuna Mungu kwenye kazi yako. Wewe unayeuza vitu vya feki pengine ambavyo unajua kabisa vimetoka China, lakini unadanganya watu si vimetoka Uturuki. Kuna Mungu kati yako. Kuna mambo mengi sana yanafanyika ambayo Mungu ametolewa. Ukimnegeti Mungu, ukimuondoa Mungu kwenye kazi yako, kazi yako inakuwa ni ya kumaliza binadamu wenzako. Jitahidi uwe kazi yako ina Mungu ndani yake.
Hey guys, Nuruvazi hapa. Mtanganyika halisi ndio jina langu ambalo nina alama nalo, au ile mnaita ndui, mkono wa kulia iko hapa. So tunapambana na vita kubwa sana mbili kama Watanganyika. Vita ya kwanza, CCM amefanikiwa kudhibiti fikra ya Mtanzania. Ameficha ile kweli ambayo tunatakiwa kuifahamu kama Mtanganyika na kuweza kuona thamani ambayo tuko nayo kama Watanganyika. Hiyo ameificha ili kuweza kuendelea kutuibia na kuendelea kutunyanyasa kama Watanzania. Hiyo vita ni kubwa sana. Ameficha huko akiamini kwamba fikra zetu zikishaamka tutaanza kumpinga, kitu ambacho tumeshaanza. Nasema vita hii tunaendelea vizuri, ila vita ya kwanza tunajikongoja. Kwa hiyo tuna vita hii kubwa ya kuweza kuamsha awareness kwa Watanganyika kwamba wao ni watu ambao hawapaswi kukaa kama maiti. Sisi sio mizoga, kwamba tunapelekwa chochote ambacho atakachozungumza CCM tukubaliane nacho. Sio kweli. Sisi sio wafu. Sisi sio wafu. Na taifa ambalo lina vijana ambao hawawezi kujitetea, hawawezi kukosoa serikali, hilo taifa limekufa. Na mimi sintatamani kuwa miongoni mwa watu waliokufa ili hali ninapumua vizuri na pumzi ambayo nimepewa bure. No, sintakubali kuwa among of them. Sio mimi Nuruvazi. Majira haya tumeletwa kwa ajili ya kukomboa nchi yetu na sio utani.
Vita ya pili ni vita ya uoga. Uoga. Na huu uoga huko unaweza ukawaelezea kwa sehemu nyingi. Uoga wa kuthubutu, uoga wa kuelewa, wa kujiamini kwamba wewe ni nani. Ndio maana CCM wamefanikiwa kuwaamulia kitu cha kufanya. I will never be among of them. I will never accept. Kufanya hivyo nitakuwa napingana na uumbaji, sababu Mungu hakuniumba mimi niwe msukule. Never. Never, never. Ile never again ambayo mnaisema ni never ya kuwa kichaa. Sitaki. Mfano kwenye vita ya uoga. Mfano wale wakulima wa tumbaku wamepewa bei elekezi sasa hivi. Sasa wanatulalamikia sisi, wanatuambia kwamba tumepewa bei ambayo haina manufaa kwetu na ni lazima wauze. Si unanisikia? Sasa huu uoga ni uoga wa kipuuzi, kwa sababu kama unaweza ukaambiwa ufanye kitu ambacho hakina manufaa kwako na bado ukakubali, huu ni uoga ambao tunaita uoga pumbavu, uoga wa kipuuzi. Na kutoka kwenye ile vita ya kwanza, hawa watu wamepewa uoga huo ambao wakichukua hatua wakisema wanataka kuandamana, CCM wameshawaambia kwamba kuandamana ni kuharibu amani ya nchi, kitu ambacho sio kweli, lakini katiba inaruhusu. Katiba inaruhusu. Uoga huu umepelekea vijana kuamini kwamba maandamano ni uhalifu. Huo ni uoga wa kipumbavu sana. Na kama ni kijana huko miongoni mwa watu ambao wanaamini maandamano ni uhalifu, wewe ni pumbavu. Wewe ni pumbavu na unatakiwa kukombolewa ufahamu wako. Kama kuna kitu ningependa kuwaomba watumishi wa Mungu, mashehe pamoja na wachungaji, mmeshindwa kuzungumza habari za haki, but at least hebu ning'inieni kwenye hizo tosi, kwenye huo utosi wa waumini wenu, waombeeni upumbavu utoke kichwani. Waumini wenu ambao wanapewa bagia ili kuridhishwa kwamba mambo yako sawa, ile hali mambo yako sawa. Jitahidini sana. Hapo mtakuwa mmesaidia kitu. Waombeeni. Ikiwezekana day and night. Ning'inia kwenye utosi wa kijana mmoja ambaye ni mbulula, ambaye ni kichaa kichaa, ambaye haamini katika ukombozi, ambaye akisikia wanaharakati anachokiamini ni vita tu. Wewe ning'inia kwenye utosi wake mpaka aote kipara. Hatuwezi kuwa na taifa la vijana wapumbavu, vijana ambao wanaonewa na hawawezi kujitetea. Si nitakuwa miongoni mwa vijana wa namna hiyo. Never. Vijana ambao wanaambiwa kwamba wanaharakati ambao wako nje wanalipwa. Kijana ambaye ameshindwa hata kujiuliza kwamba inakuwaje hao watu wanalipwa kwa ajili ya kunitetea mimi nipate ajira. Inawezekanaje hao watu kulipwa kwa ajili ya kutetea mimi nipate barabara nzuri? Inawezekanaje hao watu wanalipwa ili mimi nipate huduma ya afya nzuri? Inawezekanaje? Umeshindwa kujiuliza. Ni upumbavu. Yaani ukishindwa kuweza kureason baadhi ya vitu ambavyo unaambiwa na CCM, fikra yako imeshadhibitiwa siku nyingi sana. Wewe unaishi kama msukule. Wewe ni msukule. So you need to come out. Watumishi zile mnasemaga come out, come out. Ndio hizo nitakuwa mzitumie kwa ajili ya kukamisha out hizi fikra mufilisi. Yangu ni hayo kwa leo. Nawapenda.